Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Baadhi ya majimbo ya Marekani tayari yanaongeza juhudi za kulegeza masharti ya kufungwa kwa biashara zao ambayo yamewekwa ili kupunguza kasi ya kuenea kwa janga la virusi vya korona, licha ya wasiwasi kuwa idadi ya maambukizi nchini inaendelea kuongezeka. Watu wapatao 55,000 wamefariki dunia nchini Marekani kutokana na ugonjwa huo wa kupumua wa virusi vya korona unaoambukiza sana, na karibu milioni 1 wameambukizwa. Maeneo ya mazoezi, saluni za nywele na migahawa ya chakula ni kati ya biashara ambazo zimefunguliwa tena katika jimbo la Georgia nchini Marekani, ikiwa ni jimbo la kwanza kuchukua hatua za kwanza kufungua tena shughuli za uchumi za ndani. Bado biashara hizi zinahitajika kutunza miongozo ya umbali wa kijamii, kusafisha majengo yao, kuwachunguza waajiriwa ikiwa na dalili za virusi vya korona kwa kuwapima joto. Na wataalamu wa afya wa umma wanaonya kuwa kujaribu kupunguza uchungu wa kiuchumi kwa kufungua biashara mapema kuna hatari ya kutokea tena mlipuko wa hatari wa virusi hivyo.
We are, as we open up the economy, potentially exposing.
Sisi wakati tunapofunga uchumi tena tukiwekea watu wasio na kinga, wasio na historia ya kupona kutokana na virusi hivi, na hatimaye mwishowe tunaweza kusababisha hali ambayo tutapoteza maisha ya watu. Tutaona kuongezeka kwa wagonjwa mahospitalini.
Maandamano yameibuka kote nchini na Wamarekani wanataka kurudi kazini. Wakati huo huo, bado kura za maoni zinaonyesha uungaji mkono mkubwa wa umma kwa vizuizi kwenye biashara na mikusanyiko mikubwa ili kudhibiti mlipuko huo hadi matibabu madhubuti au chanjo itakapotengenezwa. Rais Donald Trump ameachia majimbo kuamua wakati wa kuanza tena shughuli za kiuchumi. Mwanzoni mwa wiki alitangaza mwongozo mpya kusaidia biashara kufungua tena kwa salama na kuongeza uwezo wake wa upimaji kote nchini. Majimbo mengine pia yanaruhusu baadhi ya biashara kufungua tena, kwani upotevu wa ajira kote nchini ni mapungufu katika usaidizi wa ukosefu wa ajira wa serikali na umewacha wengi bila fedha za kutosha kulipia chakula na kodi. Na jijini New York, ambako kumekuwa ni kitovu cha mlipuko nchini Marekani, Gavana Andrew Cuomo amesema serikali inasimamia mpango wa kufungua kufuatana na mwongozo kutoka kituo cha udhibiti wa magonjwa. Kwanza, majimbo lazima yaone kipindi endelevu cha kupungua kwa kesi za COVID-19 ikifuatiwa na upimaji zaidi na ukaguzi wa tathmini ya hatari. Na jamii nchini Marekani na ulimwenguni kote zinazungumza juu ya lini na jinsi gani ya kulegeza masharti wakati wanapambana na janga la COVID-19. Ugonjwa huu na jinsi unavyoenea umeleta changamoto kadhaa za kipekee. Watu bila dalili wanaweza kuambukiza wengine, na kwa wengine hii inaweza kuwa mbaya sana. Jamii kote ulimwenguni zimepunguza kasi ya kuenea kwa ugonjwa huo kwa kufunga shughuli mbalimbali za kiuchumi, lakini hofu kwamba virusi vitaanza kuenea tena mara tu vizuizi hivyo vikiondolewa inatanda. Nchi nyingine zimekuwa zikitumia programu za simu za mkononi kusaidia kuwafuatilia watu ambao wanaweza kuwa wameambukizwa. Pendekezo hili linategemea mfumo wa simu wa Bluetooth. Inatoa kila wakati na kusikiliza ishara, mstari mrefu wa namba. Mark Zisman anafanya kazi na taasisi ya teknolojia ya Massachusetts ya Lincoln, maabara ambayo imefanya kazi kwenye ulinzi wa makombora na mawasiliano ya laser mwezini. Yeye na wenzake wanajaribu jinsi ya kupima nishati inayotolewa kutoka kwenye mihimili hii ya Bluetooth ili kwamba mawasiliano ya digitali yaweze kufanya kazi.
When these chirps, when these Bluetooth signals go
Wakati miale hii inapita kwenye Bluetooth kati ya simu mbalimbali za mkononi, unapima nishati kiasi gani inapokelewa na unatumia hiyo kwa sehemu. Sio kitu pekee unachotumia, lakini unatumia hiyo kwa sehemu kujaribu kukadiria uko mbali kiasi gani.
Kwa kweli, simu iliyokuwa mfukoni mwako haitakuambia ikiwa unachukua virusi, lakini ufuatiliaji wa mawasiliano ya digitali unaweza kuchukua jukumu muhimu wakati jamii zinajaribu kurudi katika shughuli za kawaida. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington DC. Tukutane tena wiki ijayo.